God, hallelujah. Can you clap your hands for Jesus? I'm happy to see you being faithful to God. My joy is to see you being delivered.
Furaha yangu ni kuona kwamba wewe umefunguliwa.
So now I see my joy
Kwa sasa naona furaha ndani ya moyo wangu.
inside of my heart. So when I see you like this,
Ninapokuona wewe kama hivi,
remaining faithful
kubakia kuwa mwaminifu
daily,
kila siku,
praying hard,
unaomba kwa bidii,
I have hope.
ninatumaini
Heaven is your home.
kwamba mbingu ndio nyumbani kwako.
But why I'm here this morning
Lakini kwa nini nipo hapa asubuhi ya leo?
is to give you a message
Ni kukupa ujumbe
about your life.
kwa habari ya maisha yako.
What can make success?
Nini kinachoweza kufanya ufanikiwe?
I know you are praying hard.
Najua unaomba kwa bidii.
You are praying hard and fasting, praying, fasting.
Unaomba kwa bidii, unafunga, unaomba kwa bidii, unafunga.
But I know still you need
Lakini bado najua bado unaendelea kuhitaji
to see your life
kuona maisha yako
in your Christianity life.
katika maisha yako ya Kikristo.
Praise God, hallelujah. So I'm here to give you a very simple and a wonderful message for you.
Kwa nipo hapa kukupatia ujumbe rahisi na ujumbe wa ajabu kwa ajili yako.
Because the one who created you, he was talking to me this morning
Kwa sababu aliyekuumba ndiye alikuwa anaongea nami asubuhi ya leo kukupa ujumbe huu.
to give you this message. So I'm just here for giving you a message.
Kwa nipo hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe.
You really need joy and peace in your Christianity life.
Kwa uhakika unahitaji furaha na amani katika maisha yako ya Kikristo.
Sure, you need it.
Kweli unahitaji.
You don't need struggling.
Hauhitaji kusumbuka.
Praise God. So, very simple. He said to me,
Rahisi sana. Amesema na mimi.
He said to me this morning,
Amesema na mimi asubuhi ya leo,
learn to say thank you.
jifunze kushukuru.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Life is very easy
Maisha ni rahisi sana katika mwili wa Kristo Yesu.
in the body of Christ Jesus. Your future is bright.
Hatima yako inang'aa,
But if you learn to say thank you.
lakini ukijifunza kushukuru.
If you refuse to say thank you,
Ukikataa kusema asante,
there is no way you can meet your blessing.
hakuna namna unaweza kukutana na baraka zako.
Life is hard.
Maisha ni magumu, magumu sana na magumu sana.
It's very hard and tough. If you take things easy,
Ukichukua vitu kwa urahisi,
if you take anything you get is easy.
ukichukua kila unachopata kwa urahisi,
If you take anything you get, you deserve.
ukichukua kila unachopata unasema kwamba unastahili.
Praise God. Life is very tough.
Maisha ni magumu sana.
Everything you get, even if it's little, is from Him.
Kila unachopata, hata kama ni kidogo, ni kutoka kwake.
So I'm reminding you, learn to say thank you.
Kwa ninakukumbusha, jifunze kusema asante.
You are here this morning.
Upo hapa asubuhi ya leo, nakupa ujumbe huu kwa sababu ni ujumbe, sio mafundisho.
I'm giving you this message because it's a message, it's not a teaching. Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to tell the one who created you
Jifunze kumwambia yeye aliyekuumba asante, kwa sababu kile unachopata kimetoka kwake, na sio kidogo, ni kikubwa, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu.
thank you. Because everything you get is from Him. It is not little, it's big. Because it's a big God. Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to appreciate everything you get.
Jifunze kutambua kile unachopata.
Learn to appreciate.
Jifunze.
If you refuse it, there's no way you can see your blessing.
Jifunze kutambua ama kukubali. Ukikataa, hakuna namna unaweza kuziona baraka zako.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Thank you makes you to attract a new thing.
Asante inakufanya kuvuta vitu vipya.
Praise God, hallelujah. Are we together? So if you lack to say thank you,
Kwa ukikosa kusema asante,
there is no way you can see a new thing in your life.
hakuna namna unaweza kupata vitu vipya kwenye maisha, kuona vitu vipya kwenye maisha yako ni vigumu sana,
It's very hard. Because God is using the people, those who surround us,
kwa sababu Mungu anatumia watu wanaotuzunguka kutupa
to give us little things.
kile kitu kidogo.
So everything you have is from God Almighty.
Kwa kile unachopata Kimetoka kwa Mungu aliye mweza.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Your Christian life need you to say thank you every time.
Maisha yako ya Kikristo yanahitaji kusema asante kila wakati.
If you like to say thank you every time, meaning everything you get, you get with your own authority.
Ukikosa kusema asante kila wakati, manake kile unachopata unakipata kwa mamlaka yako mwenyewe.
There is no way you can receive a new thing.
Hakuna namna unaweza kupata kitu kipya.
That's why why Christianity they suffer.
Ndio maana kwa nini Wakristo wanapata shida?
Surely they suffer.
Hakika wanapata shida.
Surely.
Hakika.
Because they count as they deserve to get it.
Kwa sababu wanajihesabia kama wanastahili kupata.
They deserve like, they count like they deserve to get it.
Wanajihesabia kama wanastahili kupata kwa sababu wao ni wameokoka.
To have, because they are born again. Because Jesus died for them.
Kwa sababu Kristo Yesu alikufa kwa ajili yao.
So they deserve to get it.
Kwa wanastahili kupata hicho.
You don't deserve it.
Haustahili.
He deserves all.
Anastahili yote.
So learn to say thank you.
Kwa hiyo jifunze kusema asante.
If you say thank you for everything you have.
Ukisema asante kwa kile unachopata.
If you eat morning, thank you.
Ukila asubuhi ukisema asante.
Afternoon and the evening, thank you.
Mchana na jioni asante.
Anything you have, you drink, thank you.
Chochote unapata unakunywa asante.
You are going to bath, you say thank you.
Unaenda kuoga unasema asante.
Because there are some people, they don't bathe because they don't have money to buy water.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaogi kwa sababu hawana fedha za kununua maji.
But you get it.
Lakini wewe unapata.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Even if you are going to buy a medical
Hata kama unaenda kununua madawa
for your sickness,
kwa ajili ya ugonjwa wako,
learn to say thank you.
jifunze kusema asante.
Others, they don't have.
Wengine hawana.
Learn it.
Jifunze.
Your life is beautiful.
Maisha yako ni mazuri
If you say thank you, it's a little you have.
ukisema asante kwa kile kidogo ulicho nacho.
Your life is very beautiful.
Maisha yako ni mazuri sana.
But if you refuse to say thank you, your life is tough.
Lakini ukikataa kusema asante, maisha yako ni magumu.
Because as a Christian, we are taking things easy.
Kwa sababu kama Mkristo unachukulia vitu rahisi.
My dear, I'm here to tell you.
Rafiki yangu, nipo hapa kukuambia.
He said to me this morning, this is a message.
Amesema na mimi asubuhi ya leo. Huu ujumbe,
Lacking to say thank you,
kukosa kusema asante,
you are disconnecting yourself from Him.
unajitenganisha mwenyewe kutoka kwake.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
The life we are living is a gift from God.
Maisha tunayoishi ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Learn to say thank you every time.
Jifunze kusema asante kila wakati.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante kila siku.
Every day, learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Remember, the day you are living today
Kumbuka, hii siku unayoishi leo ni zawadi kutoka kwa Mungu.
is a gift from God. Let's say, God, thank you for this wonderful day.
Mwambie Mungu, asante kwa siku hii ya ajabu.
Thank you.
Asante.
I don't deserve me. I don't deserve me to be in this day.
Sikustahili mimi kuwa katika siku hii.
Thank you.
Asante.
It's very important because this day is for you.
Ni muhimu sana kwa sababu hii siku ni kwa ajili yako.
God gives for you, not for Him.
Mungu amekupa, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wewe kuishi.
It's for you to live. This day is a second chance for your life
Hii ni siku ambayo inakupa nafasi ya pili kwenye maisha yako kuanza mahusiano mapya na Yesu Kristo.
to start a new relationship with Jesus Christ. So it's your day.
Kwa ni siku yako.
You know what happened yesterday.
Unajua nini kilitokea jana?
You know it.
Unajua.
You know what happened yesterday.
Unajua kilichotokea jana.
But we praise Jesus.
Lakini tunamtukuza Yesu.
He gives us a new day.
Ametupa siku mpya.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Don't be a pride man.
Usiwe ni mtu kama mwenye kiburi.
Don't make yourself as the righteous.
Usijihesabie haki mwenyewe.
You're not a righteous.
Wewe sio mwenye haki.
Don't count yourself as the perfect.
Usijihesabie mwenyewe kuwa mkamilifu.
You're not perfect.
Wewe sio mkamilifu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
This is your day.
Hii ni siku yako.
God gives you.
Mungu amekupa.
This is only it's a new chapter in your life.
Hii ni kurasa mpya kwenye maisha yako.
It's a new chapter.
Ni kurasa mpya.
The chapter makes you to have another season with God.
Ni ukurasa unaokufanya kuwa na majira mapya na Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
It's a wonderful day God gives you.
Ni siku ya ajabu Mungu amekupa.
It's a big day God gives you.
Ni siku kubwa ambayo Mungu amekupa.
You should not look what happened in your life.
Usiangalie kile kinachotokea kwenye maisha yako.
The best important in your life,
Kilicho muhimu kwenye maisha yako, kilicho cha muhimu sana
best important is to do a checkup in your relationship between you and God.
ni kujikagua katika mahusiano kati ya wewe na Mungu.
This is very important for you.
Ni muhimu sana kwako.
This is a wonderful day.
Unajua hii ni siku ya ajabu.
This is a new chapter.
Hii ni ukurasa mpya kwa ajili yako.
So you should not Look what happened yesterday.
Kwa usiangalie kilichotokea jana.
Continue to meditate this day, how to go, how to work, how to operate with God.
Endelea kuitafakari siku hii, namna kwenda, namna kufanya, namna ya kutembea na Mungu.
Because God is not looking you about what you did yesterday.
Kwa sababu Mungu hakuangalii katika kile ulichofanya jana,
He's watching you today.
anakuangalia leo.
That's why he gives you a new chapter.
Ndio maana amekupa ukurasa mpya.
That's why he gives you a new day.
Ndio maana amekupa siku mpya.
So this day is a wonderful day for you.
Kwa hiyo siku ni siku ya ajabu kwa ajili yako.
It's the only best day for you.
Ndio siku pekee kwa ajili yako.
So learn from now up to night
Kwa hiyo jifunze kutoka sasa mpaka jioni, usiku,
until this day end.
mpaka siku itakapoisha.
Learn everything you do to say thank you.
Jifunze. Jifunze kwa kile unachofanya kusema asante.
Learn to meditate.
Jifunze na kutafakari.
To meditate Him. To meditate on Him.
Kumtafakari yeye. Kumtafakari yeye peke yake.
I'm giving you a secret that can make you to have a beautiful life.
Nakupa siri ambayo itakufanya kuwa na maisha mazuri.
It's a new chapter.
Hii ni ukurasa mpya.
Don't make a new chapter be a debt.
Usifanye ukurasa mpya kuwa mchafu.
Start now
Je, anza sasa kusema asante kwa kila kitu.
to say thank you for everything. Thank you.
Asante.
Everything you do, say thank you.
Chochote unafanya, sema asante.
You are going to bath, say thank you.
Unaenda kuoga, sema asante.
We take things easy as a Christian.
Tunachukua vitu rahisi kama Wakristo.
Because now we are in the dangerous days.
Kwa sababu sasa tuko kwenye siku za hatari.
God created this world and make everything to be easy.
Mungu ameumba ulimwengu huu na kufanya kila kitu kiwa rahisi.
See now, even to bathe, we must pay money.
Ona sasa, hata kuoga lazima tulipe fedha.
Even to bathe, we must pay money.
Hata kuoga unahitaji kutoa fedha.
Must pay money. They fail to control our breathing only.
Kwa wanashindwa kutawala pumzi peke yake.
Only.
Peke yake.
Only our breathing.
Peke yake pumzi.
They fail.
Wameshindwa.
Praise God, hallelujah. So this is very important for us to understand the word thank you
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kuelewa kusema neno asante ni neno dogo sana, lakini lina nguvu, lina nguvu sana kiroho,
is a little word, but it's powerful, very powerful spiritual, very powerful to attract, to bring your blessing.
lina nguvu sana kuvuta na kuleta baraka.
Just see yourself.
Ona mwenyewe
When someone is giving you a little money, you say thank you.
wakati mtu anakupa fedha ndogo, ukisema asante, kwa uhakika
Sure, you will see the same man coming again to give you more, giving you more, giving you more.
utaona mtu huyo huyo anakupa tena, anakuja tena kwa kukupa zaidi, kukupa zaidi, kukupa zaidi, kwa sababu ya neno asante.
Because of your thank you. But when you lack thank you, you will move a blessing in your life.
Lakini unapokosa kusema asante, unaondoa baraka kwenye maisha yako.
Because even me, I do something for you, you refuse to say thank you.
Kwa sababu hata mimi kama nafanya kitu kwa ajili yako, ukikataa kusema asante, hakuna namna naweza kanivutia mimi kufanya zaidi.
There's no way you can attract me to go to do it more for you. Even God, if you tell me to come to give you, I'll just this money. You take things easy.
Kama Mungu ataniambia kwamba nije nikupatie vitu, nitasema huyu mtu anachukulia vitu rahisi.
Hey, you take things easy. There's no way I can come to give you.
Anachukulia vitu rahisi.
There's no way.
Hakuna namna anaweza kukupatia.
Because you take things easy.
Kwa sababu unachukua vitu rahisi.
You take things easy.
Unachukulia vitu rahisi.
And yet even me, I know things not easy.
Wakati mimi mwenyewe najua kwamba vitu sio rahisi.
It's not easy in this life. My dear, as a Christian, we lack blessing because we don't have the word thank you.
Rafiki yangu, kama Wakristo tunakosa baraka kwa sababu hatuna neno la kusema asante.
We don't have in our heart.
Hatuna ndani ya mioyo yetu.
We make ourselves as the righteous.
Tunajihesabia wenyewe kwenye wenye haki.
We make ourselves as the perfect.
Tunajihesabia wenyewe kuwa wakamilifu kama tunastahili.
Like we deserve. We don't deserve.
Hatustahili.
The more you say thank you, the more heaven is opened door for you.
Kwa kadri unavyosema asante, ndivyo mbingu zinafungua kwa ajili yako.
The more you like to say thank you,
Kwa kadri unavyokosa kusema asante, kwa hakika unafanya mbingu zifunge mlango, zifunge madirisha.
sure, you make heaven to close the door, to close the window. Because as a Christian, we like to see a big things.
Kwa sababu kama Wakristo tunapenda kuona vitu vikubwa.
Remember, even little is from God.
Kumbuka hata kidogo kimetoka kwa Mungu.
Even little is from God.
Hata kidogo kimetoka kwa Mungu.
There is no little from the hand of God.
Hakuna kidogo katika mkono wa Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Even if you pray hard, you fast hard, you don't have the word thank you, you are closing the door of heaven.
Hata kama umeomba kwa bidii, umeomba, umefunga kwa bidii, hauna neno asante, unafunga mlango wa mbinguni.
When even if anyone here, even this my daughter here, if can come to you, can give maybe kitenge.
Mtu yote hapa, labda kama binti yangu hapa atakuja hapa, atampatia mtu yote kitenge.
You say thank you.
Ukisema asante,
She will feel like, wow, this is the man. He will come again. She will come again. She will give you again.
atajisikia kwamba huyu ni mtu, kwa atakuja tena, atakupa tena, kwa sababu ya ule moyo wa kusema asante.
Give you again. Because of the heart of thank you. But if you give it, you know, when you accept something, like you take things easy, I will know you take things easy.
Unajua unapochukulia vitu rahisi, mimi nitajua kwamba unachukulia vitu rahisi.
The one who give you knows this one I just give a gift, but he take things easy. Are we together? Are you hearing me? Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante hata kama ni kidogo.
Even if it's little. You're blocking your blessing
Unafunga baraka zako
because of lacking the word thank you.
kwa sababu ya kukosa neno kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Your life is very bright.
Maisha yako yanaangaza sana.
Jesus is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
Remember, in the days of Jesus, everything he was doing, thank you.
Kumbuka katika siku za Yesu kila kitu alikuwa anafanya, alisema asante, kwa sababu alijua
Because he knew even the little bread and the little fish
hata ule mkate mdogo na samaki wadogo
is from the hand of God.
imetoka kwenye mkono wa Mungu.
His disciples, they say, we have the little bread and the little fish.
Wanafunzi wake akasema tuna mkate mdogo na samaki wadogo.
But he says, bring to me.
Akasema leteni kwangu.
Then they say little.
Ijapokuwa alisema ni vidogo, hawakutambua,
Yes, they did not appreciate it. They did not appreciate it. They lack revelation.
walikosa ufunuo.
They think them to have is easy.
Walifikiri wao kuwa nacho ni kitu rahisi, lakini Yesu alipoona vitu vyote hivi,
But Jesus, when he see those things, bread, little bread and little fish, he see as a big gift from God.
mkate mdogo na samaki mdogo, aliona kama ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu.
That's why we say, Father, we thank you.
Ndio maana akasema, Baba, tunakushukuru, sio kwa ule mkate mdogo na wale samaki wadogo.
Not for the little bread and the little fish. He says, thank you for giving us food.
Akasema asante kwa kutupa chakula.
So miracles start happening.
Kwa miujiza ikaanza kufanyika.
But the disciples of Jesus, because of lack of revelation, they say, Master, we have little.
Lakini wanafunzi wa Yesu kwa sababu ya kukosa ufunuo wakasema, kiongozi, tunacho kidogo.
They don't say we have food here.
Hawakusema kwamba tuna chakula hapa, wakasema kidogo, ikawa tatizo.
They say little. Become a problem. There's no way you can see your miracle.
Hakuna namna inawezekana kuona miujiza.
Even if any man of God can pray for you
Hata kama mtumishi yoyote wa Mungu atapomba kwa ajili yako
and God give you blessing, if you like to say thank you, if you like to testify,
na Mungu akakupa baraka, ukikosa kusema asante, ukikosa kushuhudia, kwa uhakika
sure, that blessing will block automatically
ile baraka itafunga moja kwa moja,
because you count as you deserve.
kwa sababu unajihesabia kama unastahili.
That's why many Christians, they don't see the continual blessing,
Ndio maana Wakristo wengi hawaoni mwendelezo wa baraka, kwa sababu hata wakipata kidogo hawasemi asante,
because even if they get little, they don't say thank you. They don't say thank you.
hawasemi asante,
They're just complaining because always, because of their expectation,
wanaanza kulalamika, kwa sababu wakati wote, kutokana na matarajio yao
they expect big.
wanatarajia makubwa, ili kuona makubwa, hata kuona makubwa, kama wanaona makubwa,
If they see big, if they see big, if they see big, so if they see big, so they believe this is from God.
kama nitaona makubwa basi nitaamini kwamba ametoka kwa Mungu.
If they see little, is this not from God?
Kama wanaona kidogo, wanasema hiki hakijatoka kwa Mungu.
I'm here to tell you,
Nipo hapa kukuambia,
you will open the door of your blessing
utafungua mlango wa baraka zako
if you learn to say thank you
ukijifunza kusema asante
with everything you get.
kwa chochote unachokipata.
Others, they walk with their feet to go another place.
Wengine wanatembea kwa miguu kuelekea eneo lingine,
But you, God gives you money
lakini wewe Mungu amekupa fedha
to take a motorcycle, to take a bajaji, and the other things.
kuchukua gari, yes, na vitu vingine,
Praise God, hallelujah. Are we together? To take a boda boda.
kuchukua pikipiki.
Praise God, hallelujah. Let them thank you.
Jifunze kusema asante.
We are traveling from one place to go another place
Tunasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine
safely by the grace of God.
kwa amani ama salama kwa neema ya Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
You're blocking your blessing. You're praying hard.
Unazuia baraka, unaomba kwa bidii, unaomba sana, hauoni baraka yako,
You're praying hard. You don't see your blessing. You don't see continually blessing because of lack to say thank you.
hauoni mwendelezo wa baraka kwa sababu ya kukosa kusema asante.
I'm giving you this message.
Nakupa ujumbe huu, ukijifunza kwenye nyumba yako kuwafundisha watoto wako, hata wakila lazima waseme asante Yesu.
If you learn in your house to teach your children, even if they eat, they must say, thank you, Jesus. If you learn to teach your husband to say, my husband, even if I cook for you,
Ukijifunza kumfundisha mume wako kusema mume wangu, hata kama nitapika kwa ajili yako, baada ya kumaliza kula, mume wangu, kuna mtu ambaye yuko juu yetu, ndiye anayetupa chakula hiki.
after finishing eating, my husband, someone is above us. He's the one giving us this food. It's not we get this food with your own energy.
Hatupaki ipati chakula kwa nguvu zetu.
Make your husband to learn to say, thank you, Jesus.
Utamfanya mume wako ajifunze kusema asante.
You must make your husband to learn, to learn.
Lazima umfanye mume wako kujifunza, kujifunza kwamba fedha anazopata haitoki kwa nguvu yake, ni muunganiko wa Mungu, ni Yesu, muunganiko wa Yesu.
The money is getting is not with his own energy. It is God connection. It is His connection. Even if he's not born again, he must learn to say, thank you, Jesus.
Hata kama hajaokoka, lazima ajifunze kusema asante Yesu.
Your house, you will never see the end of your blessing in your house.
Nyumba yako hauwezi kuona mwisho wa baraka zako.
You must tell your husband, if even you break this food, even if I cook for you, my husband, I'm telling you, say thank you.
Lazima umwambie mume wako, hata wewe kama umeleta chakula, hata kama mimi nimepika kwa ajili yako, mume wangu nakwambia sema asante.
After finishing to eat, say thank you.
Baada ya kumaliza kula sema asante.
You will see your husband getting a strong connection.
Utamwona mume wako anapata muunganiko ulio imara, sio kutoa kwa maombi.
It's not about prayer. Thank you.
Asante,
Because God is giving us things for the born again and those who are not born again.
kwa sababu Mungu anatupa vitu kwa waliokoka na wasiokoka, lakini tunazojua vile tunavyopata sisi, chakula tunachokula kimetoka kwa Mungu, kimetoka kwenye mkono wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
But what we know, the things we get, the food we are eating, is from God. It's from the hand of God. The one who created heaven and earth. Learn to tell your husband.
Jifunze kumwambia mume wako,
Learn to discipline your house. Learn to tell your children.
hata waambie watoto wako kwamba watoto wangu, baada ya kumaliza kula sema asante Yesu.
Say, my children, after finishing eating, say thank you, Jesus. They must confess.
Lazima wakiri, lazima wakiri, kwa sababu Yesu yeye ni mtoaji, ni mtoaji
They must confess. Because Jesus is a provider. He's a provider. For those who believe and those who don't believe.
kwa wote wanaoamini na wale wasioamini,
Even for non-believing and those who believe.
kwa wasioamini na wanaoamini.
I'm giving this message.
Nakupa ujumbe huu, waadabishe watoto wako, waadabishe.
Discipline your children. Discipline. So after finishing eating, they thank you, Jesus, for giving us food.
Baada ya kumaliza waseme asante Yesu kwa kutupa chakula.
The Bible says, not say thank you, Mom.
Sio asante mama, asante baba.
Thank you, Dad. They must say first, thank you, Jesus, for giving us food.
Kwanza lazima waseme asante Yesu kwa kutupa chakula.
And they say, thank you, Mom, thank you, Dad,
Na nataka kusema asante mama, asante baba kwa chakula,
for food. Because you are the channel.
kwa sababu wewe ni channel.
Yes, God makes you and your husband to make your children to eat.
Mungu amekufanya wewe na mume wako kuwafanya watoto wako wale.
My dear, we take things easy.
Rafiki yangu, tunachukulia vitu rahisi.
Life is tough.
Maisha ni magumu,
Life is tough.
maisha ni magumu,
Life is very tough.
maisha ni magumu.
In the days of Nebuchadnezzar,
Katika siku za Nebukadneza alikuwa mfalme, alikuwa mfalme mkuu, alikuwa mfalme wa juu sana.
he was a king. He was a great king. He was highest king. God anointed Nebuchadnezzar, make him highest king above all the king you have seen.
Mungu alimpaka mafuta Nebukadneza na kumfanya kuwa wa juu sana, mfalme juu ya falme wote ambao umewahi kuona.
He was ruling the world and everything, human being and animal.
Alikuwa anatawala ulimwengu na kila kitu, binadamu na wanyama.
If you read your Bible,
Ukisoma Biblia yako
in the book of Daniel there, you see the king Nebuchadnezzar.
katika kitabu cha Daniel utaona mfalme Nebukadneza, lakini alijifunza kitu kimoja na alikosa kitu kimoja, alikosa kitu kimoja.
But he learned one thing, and he lacked one thing. He lacked one thing. He learned to enjoy God's blessing, but he lacked to say thank you.
Alijifunza kufurahia baraka za Mungu, lakini alishindwa kusema asante.
He lacked to say thank you.
Alishindwa kusema asante.
What God did for him, he chased him out of his kingdom
Nini Mungu alichofanya kwa ajili yake? Akamuondoa nje ya ufalme wake
because of lack to say thank you.
kwa sababu ya kukosa kusema asante.
He pushed him to the forest to live with the animal.
Alimsukumia kule kwenye msitu kuishi na wanyama,
To live with animal.
kuishi na wanyama.
He was a great king.
Alikuwa mfalme mkuu.
How about me and you?
Tunaweza inakuwaje kwetu, kwangu mimi na wewe?
My dear, it's a message I'm giving you.
Rafiki yangu, ni ujumbe nakupa.
Teach your house.
Fundisha nyumba yako.
To learn to say thank you, Jesus.
Kujifunza kusema asante Yesu.
Things are not easy.
Vitu sio rahisi.
Everything you buy, everything you have, everything you get
Chochote unachonunua, chochote ulicho nacho, chochote unachopata
is from the hand of Jesus.
imetoka kwenye mkono wa Yesu.
Say thank you.
Sema asante.
Say thank you.
Sema asante.
Everything you have, say thank you.
Chochote ulicho nacho sema asante.
If you don't have the word to say thank you, your life will be hard.
Kama hauna neno la kusema asante, maisha yako yatakuwa magumu.
There is no way you can go anywhere to any prophet.
Hakuna namna unaweza kwenda mahali popote kwa nabii yoyote.
Any prophet can pray for you.
Nabii yoyote anaweza kaomba kwa ajili yako
And you have the internal blessing.
na ukawa na baraka zako za milele.
Internal blessing living in the heart of the people, those they have the heart of thank you.
Baraka za milele zinaishi kwenye mioyo ya watu ambao wanasema asante.
Christian, we complain a lot.
Wakristo tunalalamika sana, na tunapopata tunakosa neno asante, kwa sababu wakati wote matarajio yetu ni kuwa na vikubwa.
And when we get, we lack the word is thank you. Because always our expectation is to have big. My dear, this message is for you.
Rafiki yangu, ujumbe huu ni kwa ajili yako.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
There is no little in your hand.
Hakuna kidogo kwenye mkono wako.
Everything you have is from the hand of God.
Kile ulicho nacho kimetoka kwenye mkono wa Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
It's a message from God.
Ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
I'm not preaching here. I'm giving you the message.
Sihubiri hapa, nakupa ujumbe.
The heaven is waiting to say thank you.
Mbingu zinasubiri kusema asante.
If you say thank you,
Ukisema asante, kwa hakika, kwa hakika,
sure, sure, thank you is a celebration.
neno lako asante ni sherehe.
Thank you.
Asante,
The word thank you,
neno asante
meaning you humble yourself before God.
manake unajinyenyekeza mwenyewe mbele za Mungu.
It's humbling yourself before God.
Inakunyenyekeza mwenyewe mbele za Mungu.
Father, thank you.
Baba asante.
Thank you is like asking forgiveness of God.
Kusema asante manake ni kama vile unaomba msamaha mbele za Mungu.
To say thank you is like asking the mercy of God.
Kusema asante ni kama vile unaomba rehema mbele za Mungu.
Praise God. Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Meaning is humbling yourself before God.
Manake inakunyenyekeza mwenyewe mbele za Mungu.
If you don't say thank you,
Usipokuwa na neno asante,
meaning you everything you have, you get with your own authority.
manake kila ulicho nacho umepata kwa mamlaka zako mwenyewe.
Are you sure we get things with your own authority?
Una uhakika tunapata vitu vyote kwa mamlaka zetu wenyewe, au tunavaa kwa mamlaka yetu wenyewe?
We dress with your own authority. My dear,
Rafiki yangu,
you are very beautiful before God.
wewe ni mzuri sana mbele za Mungu,
But lacking the word thank you
lakini kukosa neno asante
is removing yourself from your blessing.
ni kujitoa mwenyewe kutoka kwenye baraka zako.
Lacking thank you
Kukosa neno asante
is removing yourself from your blessing.
inakutoa mwenyewe kutoka kwenye baraka zako.
It's very hard to know now,
Ni vigumu sana kujua sasa,
but we know at the end of the day.
lakini utajua mwisho wa siku.
Build your life with the word thank you.
Jenga maisha yako na neno asante.
Feed your life with the word thank you.
Lisha maisha yako na neno asante.
Your life will be beautiful.
Maisha yako yatakuwa mazuri.
It will be beautiful.
Yatakuwa mazuri.
I'm telling you, there are many teaching is going on about the world.
Nakwambia kuna mafundisho mengi yanaendelea kwa habari ya baraka, baraka, baraka.
About blessing, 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 blessing. Listen, those are nonsense teaching.
Sikiliza, hayo ni mafundisho ambayo ni kelele.
The word thank you is a wonderful teaching before God.
Neno asante ni mafundisho ya ajabu mbele za Mungu.
It's building you your blessing.
Yanajenga baraka zako, yanavuta baraka za kutoka kwa Mungu.
It's attracting the blessing from God. The word thank you is attracting your blessing before God.
Neno asante inavuta baraka kutoka kwa Mungu, inafanya baraka zako kuwa rahisi kupata, kwa sababu kile tunapata kimetoka mbinguni.
It's making your blessing to be easy to get. Because everything we get is from heaven. There are many people that can tell many ways.
Kuna watu wengi wanaweza kuambia maneno mengi, watakupa maneno mengi, lakini nipo hapa kuambia,
They will give you many ways. But I'm here to tell you, if you want to build your relationship of blessing,
ukitaka kujenga mahusiano yako na baraka, jifunze kusema asante Yesu kwa kile ulicho nacho.
let say thank you, Jesus. It's everything you have. Even the day we have today, it's a blessing from God.
Hata siku tulionayo siku ya leo ni baraka kutoka kwa Mungu.
Open the new chapter to say thank you.
Fungua kurasa mpya kusema asante.
Now we are in the new chapter.
Sasa tunakutoka kwenye kurasa mpya.
It's your time to say thank you, God, to give me a new day.
Ni wakati wako kusema asante Mungu kwa kunipa siku mpya.
If you start to say thank you, God, for giving me a new day,
Kama utaanza kusema asante Mungu kwa kunipa siku mpya, kwa hakika
sure, My dear lovely son and daughter, your life
Maisha yako
is easy.
ni rahisi,
Your life is beautiful.
maisha yako ni mazuri.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
It's a message.
Ni ujumbe wako,
It's a message.
ni ujumbe wako.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
This word thank you will build your relation, a relation of blessing
Neno hili asante litajenga mahusiano yako, mahusiano ya baraka na Mungu na rafiki zako na watu wanaokuzunguka.
with God, with your neighbor, and the people who surround you. Praise God. Even if you're working in the office,
Hata kama unafanya kazi ofisini, kila unachopata sio kidogo, sema asante.
everything you get, it's not little. Say thank you. As a Christian, we have more confidence in prayer.
Unajua kama Wakristo tunakuwa na ujasiri kwenye maombi.
Even if you had, nitamwomba Mungu wangu atanipa, nitaomba mimi nitapewa. No. Learn to Jesus.
Jifunze kwa Yesu.
When the disciples, they say we have little, but he refused to say little.
Wakati wanafunzi waliposema tuna kidogo, lakini alikataa kusema kidogo.
He said, bring to me.
Akasema leteni kwangu.
And he said, thank you, Father, for giving us a food.
Akasema asante Baba kwa kutupa chakula.
After Jesus says thank you,
Baada ya Yesu kusema asante, malango ya mbingu yakafunguka.
the gate of heaven open. Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Praise God. Thank you. When you see even bad things, say thank you.
Hata kama utaona vitu vibaya, sema asante.
Then when you say thank you, even when you see bad things,
Unaposema asante hata ukiona vitu vibaya.
ndio maana imeandikwa mshukuruni Bwana wakati nini? Wote. As a Christian, many times when you see good things, you say thank you.
Unajua kama Wakristo tunapoona vitu vizuri tunasema asante.
Even there some bad things can come to you.
Hata kama kuna vitu vibaya vinakuja kwetu, tuseme asante.
Say thank you. Why?
Kwa nini?
Because always we learn through our mistake.
Kwa sababu wakati wote tunajifunza kwa makosa yetu.
We learn through what? Even when we see trial, say thank you.
Hata ukiona majaribu sema asante,
Because the trials come in to build you.
kwa sababu majaribu yanakuja kukujenga, kukujenga.
To build you. We see Job. We know the scripture of the book of Job.
Tunaona kwenye maandiko ya kitabu cha Ayubu.
Why we see that book
Kwa nini tunakiona kile kitabu?
is because of trial.
Ni kwa sababu ya majaribu.
Now we have the scripture.
Sasa tuna maandiko.
Praise God. We have the scripture.
Tuna maandiko
Through the trial of Job.
kupitia majaribu ya Ayubu.
Praise God. We have the book now.
Tuna kitabu sasa.
Through trial, pain and the chain.
Kupitia majaribu, maumivu na vifungo.
What he said, Job.
Nini alichosema Ayubu?
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Even when his wife, he said, curse God.
Hata pale ambapo mke wake alisema mlaani Mungu,
There's no way I can curse God.
akasema hakuna namna naweza nikamlaani Mungu.
Why?
Kwa nini?
Why there's no way I can curse God?
Kwa nini alisema kwamba hakuna namna naweza nikamlaani Mungu?
Because he learned to say thank you.
Kwa sababu alijifunza kusema asante kwa yote.
For all. Bad, thank you.
Mabaya asante,
Good, thank you.
mema asante.
But as a Christian, we complain a lot when we see bad things happen.
Lakini kama Wakristo tunalalamika sana tunapoona mabaya yanatokea.
But Job,
Lakini Ayubu,
as a Christian, when we see a sickness of our babies
kama Wakristo tunapoona magonjwa ya watoto wetu
and our husband and other things,
na waume zetu na vitu vingine, tunalalamika sana.
we complain a lot. We ask why this thing happened.
Tunauliza kwa nini yametokea?
A man can sick anytime.
Mtu anaweza kuumwa wakati wote.
So expect anything from man.
Kwa hiyo tarajia chochote kutoka kwa mwanadamu, tarajia chochote kutoka kwa watoto.
Expect anything from children. They will be sick anytime.
Wanaweza kuwa wagonjwa wakati wote.
Are we together? So you should not worry when you see the atmosphere.
Kwa hiyo usiwe na mashaka unapoiona hilo anga,
Because always body
kwa sababu wakati wote mwili
must pass anything.
lazima upitie kila kitu, kitu chochote.
Praise God here. That's why Job said thank you.
Ndio maana Ayubu alisema asante.
His children die, thank you.
Watoto wake wakafa, akasema asante.
His waste and the other animal and things died, thank you.
Utajiri na kila kitu na wanyama na kila kitu, akasema asante.
Anything happened.
Kila kilichotokea akasema asante.
Say thank you. Say thank you.
Akasema asante.
Pain come.
Maumivu yakaja, asante.
Thank you. He was just trying to find why this thing happened.
Alikuwa anajaribu kutafuta kwa nini vitu vimetokea,
But he did not get a right answer.
lakini hakupata jibu sahihi.
Christianity.
Wakristo,
Let us learn to say thank you.
acha tujifunze kusema asante.
Bad and good.
Mabaya na mema.
Your husband left you.
Mume wako amekuacha,
He's saying he's leaving you. He don't want you to see you.
hataki kuona wewe,
Say thank you.
sema asante.
Everything happened for a reason.
Kila kinachotokea ni kwa sababu.
Not try and come and fast and pray.
Sio jambo linakuja unafunga na kuomba.
Why my husband? Pray, come back, come back, come back, come back.
Kwa nini wangu nataka rudi, nataka rudi.
Say thank you.
Sema asante.
You came in my life.
Umekuja kwenye maisha yangu,
You did good
ulifanya mema na mabaya,
and bad. Bado kiendelea kubaki kwako. Praise God. But now
lakini sasa
you left me for no reason.
umeniacha bila sababu yoyote.
Thank you.
Asante.
Say thank you.
Sema asante.
Don't take your prayer.
Usichukue maombi yako
Pray hard, pray hard, fasting hard.
kuomba kwa bidii, kuomba kwa bidii na kufunga kwa bidii.
Because Christian, we have enough energy
Kwa sababu Wakristo tuna nguvu za kutosha ya kuomba tunapoona changamoto.
to pray when we see challenge. Listen to me.
Nisikilize.
Job did not fast and pray.
Ayubu hakufunga na kuomba,
He said, thank you
akasema asante
for all what happened.
kwa yote yaliyotokea.
He did not say, katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru wewe roho wa upepo unaifanya hivi, ninakuamuru wewe roho wa nini kwenye ninakuamuru wewe roho wa mauti kwenye ninakuamuru.
Hakusema chochote.
No, he did not say it.
Hakusema hivyo.
Say thank you.
Akasema asante.
Say thank you.
Akasema asante.
Because I know all this happened
Kwa sababu najua yote yaliyotokea
for your glory.
kwa ajili ya utukufu wako.
I'm created by you.
Niliumbwa na wewe, na yote nilionayo ni kutoka kwako.
And all I have is from you. No one can take your blessing
Hakuna wa kuchukua baraka zako kutoka kwenye mkono wangu.
from my hand. So if this thing happen, you see better, you know better.
Kwa kama haya yametokea, umeona vema, unajua vema.
Thank you.
Asante.
That's life.
Haya ndio maisha.
That's life.
Haya ndio maisha.
That's life.
Haya ndio maisha.
Don't say why do you think bad happened.
Usiseme kwa nini haya mabaya yametokea.
No.
Hapana.
Everything happened for a reason.
Kila kinachotokea kina sababu.
They will automatically have your kiki. If God said you will pass through fire, you will pass.
Mungu akisema utapita kwenye moto, utapita.
Everything you pass, there is a reason.
Kila unachopitia kuna sababu,
But the victory belongs to Jesus.
lakini ushindi ni wa Yesu.
Ask yourself,
Jiulize mwenyewe,
before you to know Jesus,
kabla wewe kumjua Yesu, vitu vingapi ambavyo ulifanya sasa uko hapa.
how many things you did, now you are here. I'm giving you this message.
Nakupa ujumbe huu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Your life is beautiful.
Maisha yako ni mazuri
And you are beautiful before God.
na wewe ni mzuri mbele za Mungu.
Beautiful before God.
Mzuri mbele za Mungu.
You are created by God's image.
Uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Life is easy if you say thank you.
Maisha ni rahisi ukisema asante.
But life is tough
Lakini maisha ni magumu
if you refuse to say thank you.
kama umekataa kusema asante.
You know why you refuse to say thank you?
Unajua kwa nini unakataa kusema asante?
You take things easy.
Kwa sababu unachukulia vitu rahisi.
You take things easy.
Unachukulia vitu rahisi.
Things is not easy like the way you think.
Vitu sio rahisi kama vile unavyofikiri.
Even the education you have, you know it's not easy.
Hata elimu ulionayo, wewe unajua kwamba sio rahisi.
It's not easy to be a teacher now you are a teacher. It's not easy to be a teacher.
Haikuwa rahisi wewe kuwa mwalimu, sasa hivi mwalimu.
You know it.
Unajua Watu wangapi?
How many people did not get the job you have?
Watu wangapi hawajapata kazi ulionayo?
How many people?
Watu wangapi?
How many?
Watu wangapi?
There's some people, they get job.
Kuna baadhi ya watu
For sacrifice.
Walipata kazi kwa kutoa sadaka.
They give those leaders their body.
Waliwapa viongozi wao miili yao.
You know it.
Unajua hilo?
There are many people now as a student.
Kuna watu wengi sana sasa hivi kama wanafunzi
They are working. They are teachers. They're in a better place. They are teachers now.
ni walimu sasa, lakini baada ya kujitoa sadaka.
But through sacrifice. Kuna watu ambao wanawapa wale watu ambao ndio nasimamia, si wakuu wa nini, wakuu wa nini, wa idara, si wa nini, wanawapa miili yao kuwapangia nafasi sehemu nzuri. Do you know it? They are sleeping with them to get you a best position.
Wanalala nao kupata nafasi nzuri.
See yourself.
Ona mwenyewe umepata nafasi hata bila mtu yote kukugusa mwili wako.
You get a position even without someone touching your body. Say thank you.
Sema asante.
Are we together? Say what? Thank you.
Sema asante.
There are many things happening.
Kuna vitu vingi vinatokea.
To be the way you are,
Kuwa kama vile ulivyo ni sadaka.
it's a sacrifice. I say thank you.
Sema, jifunze kusema asante.
Praise God. Hallelujah. Are we together? Are we together? Say thank you.
Sema asante.
Hata kama nafasi hiyo ulikuwa umeipata kwa kusacrifice, umempa mwili wako, lakini bado kuna wengine wametoa miili yao hawajapata nafasi hiyo. Do you know it? Wametoa miili yao nafasi ya nini? Hawajapata. Everything in any position you are is a purpose of God.
Kitu chochote katika nafasi yote uliyopo ni kusudi la Mungu.
Say thank you.
Sema asante.
It's a wonderful word before God.
Ni neno la ajabu mbele za Mungu.
It's a wonderful word before God.
Ni neno la ajabu mbele za Mungu.
The word thank you.
Neno asante.
Praise God. If you will walk with this word,
Ukitembea na neno hili,
your house
nyumba yako
will be the house of blessing.
itakuwa nyumba ya baraka.
If you walk with this word,
Ukitembea na neno hili, nyumba yako
your house will be the house of victory.
itakuwa nyumba ya ushindi.
Even if you see your children, they sick,
Hata kama ukiona watoto wako wanaumwa, sema asante Yesu.
they thank you, Jesus. The more you say thank you, Jesus,
Kwa kadri unavyosema asante Yesu,
you apply the victory.
Unaachilia ushindi.
Why I'm telling you to say thank you?
Kwa nini nakwambia kusema asante?
I want to see your best life,
Nataka kuona maisha yako yaliyo bora, maisha yako mazuri.
your beautiful life. Say thank you.
Sema asante.
Ask yourself.
Jiulize mwenyewe.
Even in the office, when your boss did this, thank you.
Mara ngapi kwenye ofisi yako wakati bosi wa kiongozi wako anafanya usema asante?
Even your boss, even if your boss is sending you somewhere, sending you, sending you, say thank you.
Hata kama kiongozi wako anakutuma sehemu fulani, sehemu fulani mbalimbali, sema asante.
Say thank you.
Sema asante.
Because others, they want that chance.
Kwa sababu wengine hawapati hizo nafasi.
But you, bosi ananisumbua, ananitumatuma, ananitumatuma tu. Say thank you. Wengine wanataka nafasi ya kutumwa na bosi. Atumwe tu na bosi. Say thank you.
Sema asante.
It's very important.
Ni muhimu sana kwako.
Thank you.
Sema asante.
It's a word can open the blessing from heaven.
Ni neno linaweza kufungua baraka kutoka mbinguni.
Thank you.
Asante.
This is a wonderful word.
Ni neno la ajabu.
Can build your relationship.
Linaweza kujenga mahusiano yako.
Strong relationship between you and Jesus Christ.
Mahusiano imara kati ya wewe na Yesu Kristo.
That's why he said thank you
Ndio maana alisema asante kwa yote.
for all. So learn to say thank you for all.
Kwa jifunze kusema asante kwa yote.
I love you.
Nakupenda.
I love you so much.
Nakupenda sana.
I love you so much. And Jesus love you.
Nakupenda sana.
Can you stand up, all of you?
Unaweza kusimama wote.
Say thank you, Jesus, for giving me a wonderful day. Thank you, Jesus, for giving me a wonderful day.
Siku ya ajabu.
Thank you, Jesus, for giving me A new day.
Asante Yesu kwa kunipa Siku mpya.
Thank you, Jesus, for giving me this day.
Asante Yesu kwa kunipa siku ya leo.
Thank you, Jesus, for giving me a wonderful day.
Asante Yesu kwa kunipa siku ya ajabu.
Thank you, Jesus, for giving me a wonderful day.
Asante Yesu kwa kunipa siku ya ajabu.
Thank you, Jesus, for giving me a new day.
Asante Yesu kwa kunipa siku mpya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus, for giving me a wonderful day.
Asante Yesu kwa kunipa siku ya ajabu.
A wonderful day.
Siku ya ajabu.
I say thank you.
Nasema asante.
Thank you for the wonderful gift.
Asante kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus, for the wonderful gift.
Asante Yesu kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus, for the wonderful gift.
Asante Yesu kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus, for the wonderful gift.
Asante Yesu kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus, for the wonderful gift.
Asante Yesu kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus, for the wonderful gift.
Asante Yesu kwa zawadi ya ajabu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I say thank you.
Nasema asante.
I say thank you.
Nasema asante.
I say thank you.
Nasema asante.
Jesus, I say thank you.
Yesu. Nasema asante.
Jesus, I say thank you.
Yesu. Nasema asante.
Thank you for giving me this wonderful day.
Asante kwa kunipa hii siku ya ajabu.
This wonderful day.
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 Hii siku ya ajabu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I learn to say thank you.
Nimejifunza kusema asante.
Thank you, Jesus, for giving me this message to know the value of the word thank you.
Asante Yesu kwa kunipa ujumbe huu, kujua thamani ya neno asante.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I pray.
Naomba.
Amen.
Amen.